Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 na zimebaki siku chache sana kuweza kumaliza mwaka huu 2023. Lakini mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, na tumesikia vitu vingi sana kuhusiana na watu hawa wawili, lakini jambo muhimu na jambo zito kabisa ni kuhusiana na Paula pamoja na Marioo. Mahusiano yao yamekuwa very strong mwaka huu na kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviona, lakini pengine mwaka ujao sasa 2024 ukawa ni mwaka mzuri sana kwa sababu mpaka sasa hivi dalili ni kubwa kabisa kwamba Paula pengine ni mjamzito. Kuna hii video ambayo inasambaa sana kupitia Instagram ikimuonesha Paula akiwa jikoni na namna ambavyo amevaa hapa Paula, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimegundulika. Jambo la kwanza kabisa ambalo limegundulika ni kama Paula anafundishwa kuwa mwanamke bora kabisa. Sasa hivi mara nyingi sana utamkuta Paula yuko jikoni anapika, ni tofauti kabisa na kipindi kile cha Rayvanny. Paula alikuwa anazunguka huku na huku, alikuwa haingii jikoni na kupika na vitu kama hivyo, lakini Marioo inaonekana ni mtu ambaye anapenda kula chakula asilia kabisa. Ndio maana sasa hivi Paula anaonekana muda wote anashinda jikoni anapika na vitu kama hivyo. Na leo hii kuna hii post ambayo Kajala ameposti, amemsifia mwanaye, amesema kweli mtoto wake anajua kupika, na hilo ndio jambo ambalo linafurahisha watu wengi sana. Wanasema kweli sasa hivi Paula ni kama anaandaliwa hivi kuwa mwanamke bora kabisa kwa Marioo. Hapa amevalia dela, anaandaa ugali pale, kuna dagaa, kuna msosi mzuri kabisa ambao unaonekana hapa. Hilo ndio jambo ambalo sasa hivi Paula anasifiwa sana. Unajua zamani watu wengi walikuwa ni kama hawampendi Paula, lakini kwa namna ambavyo Paula sasa hivi anabadilika na anapewa mafunzo mazuri kabisa ili tu kuja kuwa mke mzuri kwa Marioo, hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa linafurahisha watu wengi sana. Lakini ukiachana na haya maandalizi, watu wanafurahishwa pia. Watu wengi wanahisi kwamba Paula sasa hivi pengine ni mjamzito kwa sababu ya haya mavazi ambayo Paula sasa hivi anatuvalia. Ni tofauti kubwa kabisa na zamani. Unajua zamani Paula mara kwa mara alikuwa ni mtu ambaye anaenda photoshoot, anapiga picha, anatupia Instagram na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi mambo haya yamebadilika na watu wengi wanasema kwamba imebadilika kutokana na ujauzito ambao Paula anao. Hatujajua ni ujauzito wa muda gani, lakini pengine ni miezi mitatu au miezi minne, na Paula muda wote anaweza akajifungua pale tu ambapo ujauzito wake utafikisha miezi 9. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana, lakini kitu ambacho kinafurahisha sana ni namna ambavyo Paula anaandaliwa kuwa mwanamke mwema kabisa, kuwa mwanamke bora kabisa kwa Marioo. Na Paula yuko tayari, na kuna stories hapa na pale ambazo inasemekana kabisa kwamba Paula ameshaenda kutambulishwa nyumbani kwa kina Marioo. Hivyo muda wote, dakika yote tunaweza tukasikilizia ndoa kati ya Paula pamoja na Marioo. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema Paula asiolewe sasa hivi kwa sababu umri bado ni mdogo. Sasa hivi Paula kiumri ana miaka kama 24 hivi au 22 kama sikosei. Hivyo bado ni mdogo sana. Watu wanasema Paula itabidi atulie kidogo mtaani, baadaye akitulia kabisa, akili yake ikiwa tayari, ndipo aweze kufunga ndoa na Marioo, kwa sababu sasa hivi bado wote ni vijana, hivyo itakuwa ni ngumu sana kwa wao kuhandle maisha ya ndoa. Nikushukuru sana rafiki yangu. Hapo chini utaminya alama kengele na uta subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.